Tunakosea kuziita perfume. Jina sahihi tunatakiwa kuziita ni Fuse Technology 101. It's your boy DJ Smart 255. Niko hapa kukujuza mambo ambayo asilimia kubwa ulikuwa huyajui au kukuletea katika sura ambayo itakuwa ni rahisi kwa mwana Fuse kuielewa. Did you know for your information? Je, ulijua? Sasa kwa taarifa yako, tuko kipindi cha joto na wengi tunapuliza perfumes, lakini tunakosea kuziita perfume. Jina sahihi tunatakiwa kuziita ni fragrance. Fragrance maana yake ni a pleasant sweet smell, ni harufu yenye kufurahisha na tamu. Wengi huwa tunaenda sehemu au unakuta wauzaji wengi wanauza perfume, alafu unakuta kwamba bei ni nzuri, alafu unakuta perfume zingine bei ni ghali, na tushai kupitia the 10 most expensive perfumes. Sasa leo naomba nikuambie, nikufundishe unapoenda kununua perfume uwe ni mtaalamu na kuweza kujua, usiangalie tu bei. Sisi asilimia kubwa huwa tuna judge perfume kwa njia kuu mbili. Ya kwanza ni harufu, tukiipenda harufu. Cha pili huwa ni bei. Sasa hiyo sio njia sahihi ya kujudge perfume au fragrance kwa jina sahihi. Perfume tunatakiwa tuijudge kwa uwezo wake wa kudumu na kitu gani ambacho kinapeleka perfume idumu muda mrefu. Hizi ndo aina kuu tano za perfumes. Sasa wengi tunaweza tukajua kuna UAE de perfume, kuna UAE de toilet, kuna UAE de cologne. Hizo ni aina kuu tatu za perfume ambazo watu wengi wanazijua, lakini leo nakufundisha aina tano kuu za perfume. Sasa tunaanzia kwa namba 5 ambayo ni UAE de Fraiche. Hii concentrate yake au mchanganyo wake wa harufu asilia unaanzia 1% mpaka 3 na unadumu lisali moja mpaka mawili kuanzia ulipopulizia, na miksa yake asilimia kubwa inakuwa ni maji, sio alcohol, na bei yake inakuwa ni rahisi. Alafu tunaingia namba 4 ambayo ni UAE de Cologne. Mchanganyiko wake au concentrate yake inakuwa ni 2% mpaka 4, inadumu lisali moja mpaka mawili. Unaweza ukaona kwamba ina UAE de Cologne pamoja na EAU de Fraiche zote zinadumu masaa mawili. Tofauti yake ni kwamba de Cologne imemixiwa na alcohol, lakini de Fraiche wamemix asilimia kubwa na maji. Na de Cologne ndo zile utakuta ina mchupa mkubwa. Unaweza kukuta perfume fulani ina chupa kidogo, lakini moja ina chupa kubwa. Sababu ya kuweka kwenye chupa kubwa ni kwamba kutokana na kwamba inadumu muda mfupi, masaa mawili, inabidi kila baada ya mawili upulizie. Kwa hiyo utajikuta unapulizia mara kwa mara. Kwa hiyo usidanganywe na ukubwa wa chupa au wa size ya perfume. Unachotakiwa kuangalia ni concentrate ni asilimia ngapi. Alafu tunaingia namba 3 ambayo ni EAU de Toilet. Kwanza watu wengi limekuwa likiwatatiza sana ili neno de toilet. Toilet kwa lugha ambayo watu tumeizoea ni chooni. Kwa hiyo mtu anaweza akafikiria, mbona ni kama jina ambalo zile air freshener ambazo zinapigwa chooni. Hapana. Asili yake imetoka kwenye maneno ya Kifaransa. Faire sa toilette maana yake ni getting ready au kujiandaa. Concentrate yake inakuwa ni 5% mpaka 15 na inadumu masaa mawili mpaka matatu, na matumizi yake zaidi yanatumika kwa mchana. Alafu tunaingia sasa namba 2, EAU de Perfume. Concentrate yake ni 15% mpaka 20 na concentrate yake ni kubwa na mchanganyiko wake wa alcohol unapungua. Kwa maana kwamba kama ni mtu ambaye ni sensitive, kuna watu ambao wakipuliza perfume ngozi zao huwa hazisikilizani sana na alcohol. Kadri concentrate inavyokuwa kubwa, kwa maana kwamba oil concentrate asilimia kubwa ni za oil, inakuwa haikeri au hai-irritate ngozi, ngozi haziathiriki. Na asilimia kubwa hii huwa inatumika kwa ajili ya jioni, mitoko ya usiku. Alafu top kwenye upande wa fragrance ni perfume. Sasa tofautisha EAU de perfume na perfume. Hii ni purely perfume. Hii ndio top of the top. Concentrate yake ni 20% mpaka 30%, kwa maana kwamba mchanganyiko wake wa alcohol unazidi kupungua, inakuwa ni nzito zaidi, inadumu masaa 8, zingine zinaenda mpaka 24. Hii ni perfume ambayo unaweza ukapulizia ukadumu nayo siku nzima, ukarudi ukavua, bado perfume inasikika. So quality ya perfume ambayo sio de perfume ni perfume, so ina uwezo wa kudumu masaa 8 mpaka 24 na mchanganyiko wa alcohol unakuwa ni mdogo. Na of course kadri ya concentrate inavyozidi kuwa, bei yake inazidi kuwa ghali.
Sasa kitu ambacho tunatakiwa tuelewe ni kwamba perfume ukiipulizia, ukiona inatiririka, hiyo inaweza ikawa ni defraishe ambayo mchanganyiko wake ni wa maji. Kwa hiyo utaipuliza ndani ya muda mfupi sana utakuta imeshapotea harufu yake. Na kadri perfume inavyozidi kuwa nzito, ujue itadumu muda mrefu na quality yake ni bora zaidi na bei yake itakuwa ni kubwa zaidi. So next time unapoenda kununua perfume, kagua. Nimesema aina kuu tatu ambazo ndio zipo sokoni, ambayo ni Eau de Perfume, Eau de Cologne pamoja na Eau de Toilet. Kwa hiyo unaponunua jua kwamba unanunua perfume ya aina gani na itadumu kwa muda gani. Usidanganyike ukaenda ukakuta mchupa mkubwa unauzwa bei rahisi, umevutiwa na harufu yake, unapulizia, by the time ukitoka nje harufu ishakata. So hizo ni aina kuu za perfume. Wana Fuse, next time ukienda kuchagua perfume hakikisha unazingatia. Fuse Technology 101, it's your tech DJ Smart 255. Mwana Fuse, naomba uniambie unatumia fragrance ya aina gani? Unatumia perfume, unatumia de perfume, unatumia de toilet, unatumia de cologne au unatumia de fraîche? And tukiacha yote hayo, niambie what's your favorite perfume? Perfume yako ipi ambayo unaipenda zaidi? DJ Smart binafsi na my favorite perfume is Mont Blanc Legend. That's my favorite perfume. Lakini Davidoff Cool Water huwa na mix, nina blue ambayo na aina mbili ya kijani na blue. Mimi mara nyingi wanapenda sana kumix. Kwenye upande wa body spray huwa napenda X Excite, huwa na mix na aina nyingine. So mwana Fuse, please ningependa kujua perfume yako unayopenda ni aina gani. Fuse Technology 101 hapa hapa SNS.